Like kuna hii like mkikuwa na YouTube channel si rahisi kuachana, you see.
If it's love that you need, you can't take it from me. 'Cause I'm the one who's giving it up. And I know it's been hard, but you've made it this far. No, I'm the one who's giving it up.
What's up, my people? Kenkits hapa kama kawaida, Comedy Department, na leo niko na 10 over 10 na the Njogus. So leo manzee nimewaletea couple fulani noma sana hapa hivi, tutakuwa tunapea interview ya maswali yao 10 tukiendaga. So stay tuned. Of course msisahau tuko ndani ya sponsorship ya Alva Resort, ndo wametupatia venue. Tunashukuru sana, tuna appreciate. So guys, make sure you check them. Wanaitwa the Alva Resort, kila pahali kwa media utawapata. Wazi. So guys, come with me, man. So what's popping, guys? Kama kawaida sasa ndo wazito wangu washafika kwenye studio, na hapa hivi on my left hand naona niko na Lydia, right hand pale, right hand yake kuna Mgenge ama Ian ama Njogu.
Yeah. Mm.
Yeah, huyu ndo the man of the house.
Kweli.
So this is the Njogus, na leo wamekaribia kwa hii interview ya 10 over 10. So guys, kama huja subscribe kwa channel ya The Njogus, maze make sure you click the notification bell na subscription button pia. Support them maze, wanafanya kitu amazing sana, na nitakuwa nikianza kuinteract na wao sahi tu. So guys, follow this. So sasa ni wakubwa, mnasikiaje?
Tuko fiti, tuko poa.
Mko fiti?
We are good.
Mko fiti kabisa. Lydia, unasikiaje?
Yeah. Niko fine, I'm good.
Uko fine kabisa.
Mm-hmm.
Hii safari iko aje?
Niko poa.
Iko fiti?
Mm.
Mm.
My man, unasemaje hapo?
Yeah, niko sawa tu. Journey imekuwa sawa. Yeah, we appreciate.
Sawa, so karibu karibu sana 10 over 10.
Mm.
Na leo niko na maswali zenu 10, 10, but kutakuwa pia na bonus moja ama mbili.
Mm.
Kama kawaida lazima tuongeze kitu moja, si unaona?
Kweli.
So swali ya kwanza yenye nataka kuuliza, hii ni swali ambayo nimeona kila msee ana comment pale kwa section, anauliza mlipatanaje? Mliweza kumeet aje? How did you guys meet?
Ladies first.
Okay. You want me to start?
Yeah.
Okay, it was this fine day. I remember. Do I really remember? Yes, I do. I was from the registrar academics. I'd gone there for my resumption of studies. So when I was coming back to my room, there's a certain famous place called Onyango Forest. That's where I met Ian.
Okay, so you guys are students.
So yeah, we are.
Yeah.
In which institution?
Ian was
Maseno.
Maseno.
Oh, Maseno University.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay, so Onyango Forest in Maseno.
Yeah,
Yeah.
Okay.
it's a famous forest.
Okay.
Yeah.
So Ian here was heading to the registrar too. So okay.
I met her there.
You met her there.
Yeah.
Ukaona huyu mrembo mazee, ukaona wow.
Eh, nikasema huyu siwezi achilia.
Enyewe ndio ukaamua ukwe go-getter, si ndio?
Yeah, so it was like this leader I've known her since first year.
Okay, so So you've been stalking her.
Yeah, nimekuwa nikimcrushia kutoka first year, but situation tu zilikuwa zinafanya hata unaogopa hadi kwenda
Okay. Station kama gani? Station kama gani? Kijana, naona wewe ni kijana gangari sana. Nini inafanya usi approach?
Okay, I had a crush on her and we used to share units in first year.
Oh, okay.
So nikasema siwezi nyamaza forever. So I went to approach her, but at the moment she was vying to be a student leader.
Ah, okay.
Yeah. So luckily she got the post.
Okay.
Akakuwa student leader, alikuwa CS wa gender. So that thing made me, ilifanya tu nikuwe mbali sana na kumnini juu nilikuwa naona kaa student leader, student leader si mchezo.
Ukaona ni kama ako beyond league yako.
So nili keep quiet, nikanyamazia crush.
Until that day yenye anasema.
Ukaamua kukufia ndani kama thermos. Ah, yeah.
Until that day. That day hiyo tulikutana Onyango Forest. Ndo sasa nikasema maybe this is my chance. So because nilikuwa najua ametoka kwa registrar kuhusu resumption and I was also going there. Nikasema let me ask her.
Okay.
So nikatumia hiyo chance, nikamuuliza huko kwaje, unautishwa nini na nini, and then akaniambia, and then kiujanja nikamuitisha namba, nikamwambia just in case something might go wrong there, so give me your number. So hivyo ndo ilianza.
That's my man, that's my man. Wazi wazi. Okay. Hiyo experience inakaa poa sana. So brother yangu hapa ama bro yangu pale naona kama kawaida tu, kama vile tunajua. Mazee madem lazima wacheze to get, tuna get. Sasa sijui kwako ilikuwaje ama how long have you guys been dating?
Ni kweli.
You know, unaweza tuelezea kidogo hapo, uguzie hapo kidogo.
Si unajua tu kawaida ya girls.
Kama kawaida.
Lazima play hard to get, lazima msumbuane kidogo. So I've been knocking on the door for a long time. Tangu first year nimekwambia.
Okay.
From first year. So venye alikuwa student leader hiyo time ya campaign, nilidhani chance yangu ya kumget ni through advertising her.
Imepotea tu hivyo. Oh, okay.
Na muadvertise na mpost kwa group za WhatsApp ndo at least apate. So eventually hiyo siku ya kukutana forest ndo everything ikakuwa sawa.
Okay, na get mazee. Oh, mazee hiyo ni interesting sana.
But we have been together for at least 1 year. Yeah, it's 1 year down the line.
Yeah.
But I remember there's this knowing each other, like we have been friends for some time, and then I remember there's this time we were very close friends. So he and he could post me on a status, and then on his status, I'll even put me as his WhatsApp profile photo. I could just yell at him and tell him to pull down the pictures. I don't want it.
Manze.
I like, I'm not in for the idea, you see.
Okay.
So it was so hard.
So during your time yenye alikuwa na kupost post, so were you seeing someone by then? Maybe ndo maana ulikuwa unamwambia mazee back off, you know.
Yeah, she had someone. But that didn't
Yeah, I was very loyal to the person I was seeing. So I never wanted anybody else to even try.
Oh, okay. Huyu kijana alikuwa akichoma chini ya maji lakini haoni.
Yeah.
Well, hiyo ni poa mazee. So tutaenda kwa question number 3, tumesema ni 10 over 10, si ndio?
Mm-hmm.
So tunaenda kwa swali ya tatu, and this third question nataka kuidirect kwa mtu specific sasa. Sasa hapa nataka kujua how well you know your friend here, si ndio? Sawa, so nataka kukuuliza wewe.
My girlfriend.
Your girlfriend.
Yeah.
Sorry about that man. Ni girlfriend wake. Wenye anawatch ako taken. So anyway, So hiyo swali ya tatu nitakuwa nauliza Mr. Ian is the man of the house.
Yeah.
So how did you know that she was the one for you? As in ulikaaje ukasikia yenyewe huyu ndo mtu mwenye anataka na huyu ndo demu mwenye anataka?
Okay, the impression is very important. So Lydia, you can see she's beautiful. Yeah, she has a nice smile.
Aw.
So apart from that, I also liked her ambition. Yeah, Lydia is the go-getter. She doesn't know to surrender.
Okay.
Yani tu aki put eyes on something, she always goes for it.
Okay.
Yeah, so hizo ndo vitu zilifanya nimtake. And then she's hardworking and organized.
Okay.
Very organized. Lydia ni ule dem hataki kuona ukimess things around. Kama umeka place kitu place haiko, unafaa kuirudisha vizuri.
Na unajua hiyo ni weakness ya sisi kama vijana.
Yeah, you have to be clean. Anachukia uchafu, hata ukiangalia amevaa white sahi.
Ah,
Okay.
Yeah, she's very organized.
really?
Yeah, hiyo ndio vitu zilifanya nikuwa attracted.
I like that. So Lydia, this is the fourth question na ni yako, sawa?
Mm-hmm.
So hii swali tunataka kujua ulipata nini interesting sana kwa Ian ukaamua kumove na Ian, na juu tuna understand amekuwa akikufollow for some time now.
Okay, the fact that he was so outstanding, he was like he never quitted. Even if I tried to push him away, he was still there. Like he never lost hope, you see. So like the fact that he's so handsome, tall,
Hey, hey, hey.
Aww.
tall, dark, smart. He usually smells so nice, you see. So that's just a turn on for me. A person that smells nice and stuff, you see.
Oh my goodness.
Yeah.
Oh wow, interesting. Hey, boy child. Hey.
Sifa. Sifa.
Okay. Hiyo ni poa mazee. So tutakuwa tunaenda kwa swali number 5. Swali number 5 ni yake Mr. Ian.
Tutataka kujua what is Lydia's favorite color?
Lydia's favorite color. White.
White. Wow, is it true?
Yes.
Sawa sawa, Lydia's favorite color is white na color ya mgenge favorite?
Anna.
Kijana ana rangi favorite.
It's just there. Yeah, it's just, even if you look at him, white, I don't know, black,
Peter Marangi anachanganya kuchanganya.
Anna color.
Okay. Okay.
I'm colorful.
Oh. That's a nice one, my man. That's a good one. So, my guys, kama kawaida tuko swali number 5 na tunaenda pia number 6 in a few. So, hii swali inaenda kwa the man of the house, Mr. Ian. So, what are the major arguments zenye nyinyi hupitia kwa hii relationship yenu?
So,
Zile arguments major major.
Arguments ni mingi. There are so many. But the way you solve the argument ndo kitu ya muhimu. Mostly you know girls, hata unaelewa madem, si ndio?
Kama kawaida wasichana.
Mood swing, wanakasirika kitu kidogo tu, anajam.
Pale pale hivyo.
But the way ana handle hiyo makosa ndo kitu ya muhimu. So like, sema nifanye kitu once and then I'll do it again. Anikumbushangi ati unashindanga ukifanya, but anasema tu umefanya.
Okay.
Not azicompile aziweki pamoja zikuwe nini.
Lakini ni pia you pia men mnapenda kukasirishwa na vitu ndogo ndogo. Like just imagine mkosane na msee and then umwambie grow up.
Ah, yeah, bana, grow up bwana.
Asha jam.
Unaambia je mwanaume grow up bwana?
Asha jam. So una jam aje?
Lazima mtu akasirike ama iko nini?
Yeah.
Grow up. Unaambia mtu grow up akose kujam. Wow. Hiyo ni moto. But my friend, nime note some wisdom detected somewhere.
So
Eh? Umehandle hiyo swali? Eh? Lakini ni sawa. What do you guys do together for fun?
Okay. We like watching videos, movies, and then I tembea tembea around and then hivyo tu kwa fun, kutembelea mabeshte.
Okay. So ile time mnatembea kwa njia hivi mnaenda, unajua malavidavi. Alafu obvious unajua naelewa story ya campus. Magaldem ni wengi huko nje and then unaangalia, unaona wanaangalia Mr. Ian hapa hivi with eyes to suggest that. Unajua tu hiyo macho ya kusuggest ni kama kuna vyenye. Eh? How do you handle that situation?
So you just assume like macho hayana pasia. So you just have to look.
it's never there.
Something good attracts the eye, you see.
Hey, okay.
So if you get attracted to something good, ni vizuri iangalie, but anaiangalia in which manner? And then ataiangalia aje, for how long? You see?
Oh, pia kuna time.
Like, see like, hata mi naangaliwa.
Yeah, sure. Okay.
Na respond aje kwa kuangaliwa, unaona?
Yeah, I like that. So, question number 7. What is the biggest, ama or rather, what is your biggest strength kwa hii relationship yenu? Your biggest strength.
Okay, like there's nothing big than God. As you always know that God should always be our first agenda. We do pray a lot, and then like we always work hard for this. Like, even the greatest couples you see around, they were never great when they started, but they made themselves great by working hard and asking God for help.
Sure.
So God is always our first agenda in this.
Inspiring. Very, very, very inspiring.
Umeguzwa.
Very nimeguzwa. Nimeguzwa. Inspiring. Yaani Mungu ndo kila kitu. Yeah, so my guy, tuko question number 7 na hii ni yako.
Yeah.
The reason nimekuuliza hii swali ni kwa sababu tuna affect yangu sana na hii swali. Unaona? Wale vijana wako na rangi ya dola kama mimi. Anyway, so what is the biggest challenge yenye una face ama yenye unapitia kwa hii relationship yenu?
Yeah. Our biggest challenge, kama venye unaona Lydia is beautiful and I'm handsome too. Yeah.
Okay.
So unakuta maboys wanataka kuhit on her. Alafu madem madm pia kidogo kidogo.
Pale ziko kibao kibao.
So hiyo ndio imekuwa challenge kubwa juu unajua sitakuwa happy nikihear that na yeye atakuwa happy to find that. But the way you control hizo vitu ndo muhimu. And then the other challenge ni distance.
Oh, distance.
Usually when we are on long holiday, ako mbali na mimi niko mbali. Yeah.
Okay.
Yeah.
Sawa, alafu who between the two of you, who is the most jealous between the two of you?
Lydia.
Kama kawaida, si ndio?
She is, yeah. So jealous. So jealous.
Ah, surely.
In your defense utasemaje hiyo story ya jealous? Is it true? Guilty as accused?
Yeah.
Maybe.
Okay. So umeamua ni guilty as accused.
She is.
Ndio? Ah, ni sawa. Enyewe kwa kila relationship unapata sana sana kuna vile mademu wako jealous, but it's allowed. Yeah, sure. So guys, let's follow the next question. Question number 9 and 10. So the Njogus.
Yeah.
Yeah, hii swali ni yenu pamoja, but I think ladies first. So juu madem ndo kumbuka vitu za maana sana kama hizo zenye nataka kuuliza sahi. So which is the best moment you guys have had like together kutoka mwanze kudate?
Ni mingi.
Okay. We have had so many happy moments. So many, many happy moments. Zenye hatuwezi hesabu. But there's this particular day, I remember very well. I was very, very mad. Very mad. Because it was on Valentine's Day. So that day, Papito here, he wasn't even calling, texting, talking to me. So I was like, wait, what's going on? Okay, I felt so, so single.
On that day, siku ya wapenzi.
But imagine at around 8 at night, that is. So Papi here came along to my place and akaniambia, "Babe, kuna place nataka nikupeleke." Kumbe alikuwa amebook ticket, tukaenda movie night.
Eish, eish.
So it was so I had fun, nilisikia vizuri. Hiyo madness yote ilikuwa sorted.
Ikaisha tu.
Mara moja.
Ikaisha. I was so happy. Yeah.
Mr. Romantic. Hey.
It was the best among the happy moments we've had.
Okay. Ah, okay. Enyewe pia hiyo kuna vile nimesikia. Karibu pia mimi nilie.
Ka prank kidogo.
Hiyo moment ilikuwa so romantic mazee. Karibu nilie. Imagine. Mazee ilikuwa so romantic mazee. I like that mazee. So nataka tumalize 10 over 10. Tuko in the 10th question. Na hii swali pia mtaambia mafans kwa sababu wanawatch sana na wanawasikiza. Mwambie pale kwa ile kamera iko pale. Mwambie. So, why did you guys decide to come up with a YouTube channel? Because I understand you have a YouTube channel, The Njogus, right?
Yeah.
Yeah, sure. So,
Okay, reason tuliamua tukae chini tutengeneze YouTube channel ni one thing, tunapenda kwa fun, tunapenda entertainment. The other thing, we wanted to capture the moment. Tunataka hiyo moment to capture, tuko tunakumbuka place tulitoka. And then the other thing, tunataka kuinspire young couples out there to show it's possible. Ni possible manze.
Okay, and the fact that we like watching people's content and clips out there, so we saw it wise to just start our YouTube channel, ndio at least pia sisi nini yetu iwachiwe huko nje, tuweke smiles kwa face ya watu and stuff. Pia like kuna hii like mkikuwa na YouTube channel si rahisi kuachana, you see.
yo, what's popping? Don't mind me, just watching, man. So, maze, thank you for watching that interview. Imekuwa amazing, maze, kuhave the Njogus ndani ya hii show. So, maze, 10 over 10 with the Njogus was a success. Pia kumbuka kusubscribe kwa channel yangu @kenkits pale YouTube. Make sure you follow my clips. Ujibambe, maze. Peace, baadaye, man.